Sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba inaposomwa Qur'ani basi mtu alie, na kama hawezi kulia ajilize. Na hapa tuko kwenye msiba mkubwa sana. Utu na ustaarabu, tunapokuwa kwenye furaha wacha tufurahi, lakini tunapokuwa kwenye msiba kama huu tuhuzunike, lakini kama hatuwezi kuhuzunika tuoneshe kuhuzunika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna jambo ambalo tunaomba vijana wote washike nafasi za kunawisha mabwana wageni wetu, na tunaomba kila mtu. Waswahili wanasema kwamba ghafla haina kiume. Huu ni msiba. Ukipata baraka tonge moja tonge mbili, basi mshukuru Mwenyezi Mungu na umwombee dua maiti, Mwenyezi Mungu amrehemu. Jambo jingine nadhani hili mashehe pia watalizungumza, lakini nalizungumza mapema. Zingizi ni mwanadamu kama mwanadamu mwingineo, amejumuika na watu katika nyanja au sampuli tofauti. Inawezekana siku moja alikukwaza, alikukanyaga, alikuambia neno hukuridhika. Wewe kama mwanadamu chukua fursa haraka haraka umsamehe ndugu yako, ili leo anakwenda katika alam albarzakhi. Jambo la pili, Zingizi alikuwa ni mwanadamu. Inawezekana katika wanadamu wake alipita siku moja alikwama unga, mchele na kadha wa kadha, amekukopa, unamdai. Tafadhali, warithi wake wapo, ndugu zake wapo, jitokeze, usinyamaze kimya ukasema ah, tafanya alipe, utapewa haki yako. Na kama unadaiwa, tena ndio kubwa hilo, na wengi tuko wengi hilo, bila kuficha, wallahi na tuko wengi. Mimi shanaambia siku moja, sababu watu na wadai kama ni keshi chini ya milioni 180. Wallahi, kama unadaiwa usione vibaya ukasema amekufa ndio imetoka. Una nakama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitokeze kwa familia yake useme ya kwamba mimi jamani, Zingizi alinikopesha labda perfume au zile papers au chochote kile mambo yake, au siku nilikwenda na shida akanikopesha shilingi 100, 200, wakadha wakadha. Jitokeze useme, wana khiari familia kukusamehe, wana khiari kwambia lipa nusu, wana khiari kwambia tupe mzigo wetu. Tunaomba tuanze kujipanga kukaa vizuri.